Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Tumekutana hapa kueleza jambo muhimu kabisa, nalo ni jambo la saumu yaum Arafa na sala ya Eid al-Adha. Ama kuhusu saumu yaum Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia yaum Arafa yaumu yaarifuhu al-imam, siku ya Arafa ni ile ambayo kwamba imamu kaitangaza, katangaza kwamba leo ni siku ya Arafa, ndio hiyo ni siku ya Arafa, na si nyingine ila ni mwezi 9 tu. Haiwezi kuwa siku ya wala imamu yote hawezi kutangaza Arafa kabla ya mwezi 9 au baada ya mwezi 9. Kwa hivyo yaum Arafa ni siku anayotangaza imamu, nayo ni siku ya mwezi 9, na watu wana siku hiyo ndio wanastahili kuwa wafunge, kufunga siku ya Arafa. Na kauli hii ya kuwa kufunga siku ya Arafa ni mwezi 9 iko tangu za masahaba radhiallahu anhum. Nao tukija katika kisa cha hadithi ya Kuraibu, Kuraibu alimwambia Abdullah bin Abbas, alimuuliza Kuraibu, lini mmeona nyie mwezi? Kuraibu akasema sababu alitumwa kwenda Sham na Umm Fadhili, alimtuma kwenda Sham Umm Fadhili, akaenda kwa haja zake, alipokwisha na mwezi ukamwenda kule kule, alipokuja huko akasema ule Sham mwezi umeonekana jana. Ibn Abbas akasema la, sisi, akamwambia nyie mnaonekana bali na kafunga, tumefunga, wamefunga kule watu na amefunga ile Muawiya ambaye kwa ndiye alikuwa ni mkuu wa nchi ya wakati huo, na kafunga, watu wamefuata, wamefunga kwa sababu ya mwezi umeonekana. Lakini Ibn Abbas akasema lakini sisi tutaendelea kufunga na hatuacha kufunga mpaka tuone. Akamwambia hutosheki wewe na kufunga kwa Muawiya kule kwa mwezi aliouona kule Sham? Akasema la, hatutosheki sisi. Na Ibn Abbas ni bahari ya ilmu, hatutosheki sisi. Hakadha amarana Rasulullah sallama, hivi kwa tusitosheke kwa mwezi wa Sham sisi hapa tu Madina, ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu Ibn Abbas akasema amarana, hakadha amarana, katuamrisha, sio alama na kwa katufundisha, la, tujue tu amarana, katuamrisha tufate. Na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutokutosheka na mwezi ule ulienda nchi nyingine ni amri ya wajibu. Ni wajibu watu wafuate amri ya Mtume sallam. Tukihalifu amri hii tunahalifu amri ya Mtume sallam. Na Mwenyezi Mungu anasema falihadhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Na hadhari wa ambao wanakhalifu amri ya Mtume sallam kuja na fitna katika dunia, au kama ataepuka na fitna lakini afika akhira patafikwa na adhabu iliyo kali. Kwa hivi kwa kujisalimisha na hayo lazima tufuate mwendo wa mwindamo wa mwezi ya nchi yetu kama alivyofuata Ibn Abbas ambaye kwa ni bahari umma, na kama alivyokuwa na kama alivyofuata waliokuja baadaye. Kauli hii ndiyo wanaofuata ulama waliotangulia vile vile. Kwa mfano alim ya karne ya 6 Ibn Taymiyyah anasema watu wafunge au wafungue kwa mwindamo ya nchi yao. Ibn Qayyim anasema neno hayo hayo, ulama wa zamani hao. Pia ulama waliotangulia karibu hivi, kwa mfano Ibn Baz mufti wa Saudia, hiyo ndio kauli yake kwamba watu wafunge na kufungua, kufunga kote kwa mwezi Ramadhani au kwa Arafa, au kutoka Ramadhani au kwa Arafa, kwa mwindamo wa nchi yao. Na hizo fatwa zimo na vitabu vipo. Vile vile Muhammad Saleh Uthaymeen na Saleh Fauzani, hizo ndio kauli zao kwamba watu wafunge kwa kufuata mwindamo ya nchi zao. Na vile vile mufti wa Oman Sheikh Khalili, hayo ndio kauli yake hiyo hiyo, na kila mwenye elimu ambaye kwa kaifahamu vizuri ndio kauli yao hivyo. Kwa hivyo na sisi tunasema kwamba Tunatangaza kwamba leo, kwa kauli hiyo tunatangaza kwamba leo ni siku ya saumu ya Arafa, na kesho insha Allah itakuwa ni siku ya Eid ya Adha. Kesho itakuwa ni siku, leo tufunge, na kesho itakuwa ni siku ya kusali na kuchinja kama ilivyokwenda, kama ilivyokuwa kawaida ya Kiislamu. Na atuambia Mtume kwamba saumukum yawma yasumu al-imamu, funga yenu ni siku ambayo anafunga pamoja na kiongozi wenu. Fitirukum yawma yuftiru al-imam, na kufutari kwenu, yani kufungua kwenu ni siku ambayo kwa kiongozi wenu anafungua. Wanaharukum yawma yanharu imam, na kuchinja kwenu ni siku ambayo kuwa anachinja imam, na imamu wa nchi yetu hii atachinja kesho. Kwa hivyo tunawajibu sote leo tufunge na kesho tusali na tuchinje, kwamba kwa Mwenyezi Mungu kamwasisha ile dhabiha, yani kichinjwa. Hii kwa ilivyokuwa ni kauli, mimi nilikuwa ni mufti, natoa kauli hii na natangaza wananchi kwamba ni wajibu wao wafuate na wasisikilize kauli ambazo kuwa zinakhalifu kauli hii. Kwa hivyo nawatakia Waislamu wa Zanzibar funga ya leo, Mwenyezi Mungu ajalie ikubaliwe, iwe funga ambayo kuwa inasamehe, inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka huu na mwaka unaokuja. Na nawatakia kesho inshallah Idi njema, yani kesho iwe siku ya kutoka risiti ya kuingia peponi, kwa maana ya kwamba itatolewa sika siku ya ibada ya swala ya Idi kwamba hawa wanastahili kuingia peponi. Kwa hivyo natakia inshallah kesho saumu zao, yani sala zao zikubaliwe na wapewe kibali cha kuingia peponi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Taala. Na nawatakia kila la kheri mwaka huu na miaka inayokuja, wa kullu ami wa antum bi khairi. Taifa itasaliwa Kidoti saa 1:30 asubuhi. Naomba tuungane na wananchi wote kwenye swala hiyo, na Mwenyezi Mungu atupe fadhila na yakubali, na tujalie amani na salama na utulivu katika nchi yetu hii. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe ni ya utulivu, tuende sambamba na viongozi wetu, na viongozi wetu tuende sambamba na sisi wananchi, ili tupate utulivu na tupate kheri na tupate kuingia peponi bila hesabu siku ya Kiyama.